Ndugu zangu, mimi nichukue nafasi hii ya kuwashukuru sana kwa wote ambao mmeshiriki leo katika tukio hili muhimu sana la kuadhimisha miaka 44 ya kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi. Na kama jumuiya ya wazazi leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuhitimisha kwa kupanda miti. Lakini tumeona pale tumeanza swala la kufanya usafi, lakini sasa hivi tunahitimisha kwa kupanda miti. Na mimi niseme tu kwamba vyanzo hivi vya maji, niwapongeze idara ya maji kutuleta kwenye vyanzo vya maji, kwa sababu swala la kupanda miti ni kuongeza namna ya uhifadhi wa mazingira kwa maana ya kutunza vyanzo vyetu vya maji. Kwa hiyo niwapongeze sana idara ya maji kutupangia maeneo haya. Na tumeona watu wanasema hata kuna migogoro huko kati ya mipaka ya vyanzo vya maji na wananchi. Kwa hiyo hata hili tulilolifanya leo la kupanda miti pembezoni tu mwa mipaka ya vyanzo vya maji ni jambo kubwa ambalo litawashtua wananchi kuto hata kusogea kwenye yale maeneo. Kwa hiyo nipongeze sana. Sisi kama chama ambao ni walezi wa jumuiya zote tatu, tumeanza jana na jumuiya ya vijana, leo tuko na wazazi, kesho tutakuwa na wanawake, jumuiya ya kina mama katika swala la kutoa damu na mambo mengine ambayo yatafanyika. Kwa sisi tutaendelea mpaka na tarehe 2 tutakuwa sisi wenyewe kama Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha tunaendelea na ratiba yetu ya ukaguzi wa utekelezaji wa ilani. Itakuwa tarehe 2. Tarehe 5 tutakuwa na Mzee Mangula ambao kitaenda kufanyika kimkoa kule Kyela, ambao mtapata nafasi tutaambatana kwenda huko. Kwa hiyo tutaenda kuhitimisha huko pamoja tukiwa na mwenyekiti, makamu mwenyekiti Mzee Filipo Jafet Mangula. Kwa hiyo tuendelee katika kuadhimisha miaka ya 44 tukiwa pamoja katika majukumu haya ya kichama na serikali. Asanteni sana na washukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Ndugu wananchi wote mliopo katika eneo hili, sisi kama jumuiya ya wazazi, Chama cha Mapinduzi kilitupa maelekezo ya kufanya sherehe ya miaka 44 ya Chama cha Mapinduzi kwa kushiriki katika shughuli za mazingira. Na sisi kama jumuiya ya wazazi ndio jumuiya pekee iliyo na jukumu hilo katika masuala ya mazingira, malezi na elimu, ambayo yanakiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika jukumu hilo. Na jumuiya ya wazazi iliunda kamati ya maadili, elimu na mazingira kwa lengo la kuhakikisha inashiriki kikamilifu katika masuala ya malezi, mazingira pamoja na elimu. Kamati hizi, nichukue nafasi hii kuwapongeza wajumbe wa kamati ya maadili, malezi na mazingira mliopo katika eneo hili. Nichukue nafasi hii kupongeza sana Chama cha Mapinduzi kwa kushiriki katika sherehe hii. Ni sherehe ya jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya wazazi tarehe yake ya kufanya sherehe katika nchi nzima na katika mkoa wetu wa Mbeya ni leo. Na sisi kama jumuiya ya wazazi tuliamua kushiriki katika mazingira kwa maana ya kufanya usafi, lakini kupanda miti katika eneo hili. Nichukue nafasi hii kupongeza uongozi wa maji mkoa wetu wa Mbeya kwa kushirikiana pamoja nasi katika kuhakikisha tunatekeleza jukumu hili la kijamii, jukumu ambalo linatuhusu sisi sote.
Kwa majina naitwa Stella Watson, afisa uhusiano, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Nipende kushukuru sana Chama cha Mapinduzi kushirikiana nasi kwenye zoezi la upandaji miti ambalo tumelianza rasmi Disemba. Sisi kama Mamlaka ya Maji tunawashukuru sana, na niseme tu wananchi wa eneo hili wawe mstari wa mbele kutunza mazingira haya, kwa sababu hili eneo tumekuwa tukipanda miti, lakini wananchi wamekuwa wakiingia baadhi ya maeneo ya chanzo na kuendelea na shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo hiyo inasababisha upungufu wa maji, kwa sababu miti ndo hasa inatunza vyanzo vya maji na tunaweza kupata maji mengi, hatimaye wananchi wengi waweze kufaidi. Chanzo hiki kinahudumia sehemu kubwa sana ikiwemo viwanda vya Iyunga ambapo pato la taifa linaongezeka. Kwa hiyo wananchi waone kabisa kwamba maji yanayotoka eneo hili ni ya thamani kubwa, wawe watunzaji wa chanzo hiki, hususan kwa miti tunayoipanda. Ikiwezekana wakiwa wanapita huko wakiona umezongwa mti waweze kuupalilia uweze kukua vizuri. Lakini nishukuru sana CCM kwa mwamko ambao mmeuonyesha. Kwa kweli tunawashukuru sana sana. Hatukutegemea kwamba idadi inaweza kuwa kubwa hivi, na tumepanda miti mingi. Kwa leo karibia miti 2500. Kwa hiyo tunashukuru sana. Siku nyingine tunawaomba mshirikiane nasi. Tunavyo vyanzo vingi ambavyo tunaendelea na zoezi la kupanda miti, ambapo tunatarajia kwa mwaka huu tupande miti Milioni 6, na inawezekana kabisa kwa sababu tumeshapanda miti mingi sana ambayo pia tunaendelea na zoezi hili. Nashukuru sana, karibuni sana Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya.